Kenya's under-20 team, the Rising Stars, are intensifying their training in Cairo ahead of the opening CAF Under-20 AFCON match. The tournament began with Egypt beating South Africa 1-0, while Zambia and Sierra Leone drew 0-0. Kenya will start their Group B campaign against Morocco on May 1st at the 30th June Stadium, with the kickoff at 10 p.m. East African time.
Vijana wamejitahidi, wamejitayarisha na wako ready kwanza tournament tarehe 1. Camp tangu wa land ni kidogo imewa isolate kwa tuseme families na kila kitu, kwa sababu we want total concentration, na hiyo hakuna disturbance, hakuna kitu yote itawasumbua. So hiyo ndo maana tuko camp hapa. Hatutaki disturbance yoyote, hatutaki mtu yote akuje kuinterfere na camp. Weather si noma sana na ya Kenya kwa sababu jioni, mchana ndo kuna jua, lakini sasa jioni umeona kuko ni baridi kiasi, kuna hiyo hewa mzuri. Kwa hivyo I think upande wa weather haitatulemea, tuko sawa upande wa weather.
Team officials acknowledged a few injury issues within the squad but maintained a positive outlook.
Tunaendelea kwa maandalizi. Tumepata nafasi ya kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Ghana, na ilikuwa mechi nzuri sana. Tuliweza kutoka sare ya 2-2 na inatupatia motisha ya kwamba tunaweza fanya vyema hata kwa tournament yenyewe. So tunazidi tu kujipanga ili kuweza kuona kwamba tumepata matokeo ambayo itatupatia moyo sisi kama Wakenya. Ilitupatia nafasi nzuri ya kuweza kujipanga kabla tucheze mechi yetu ya kwanza dhidi ya Morocco.
Captain Amos Wanjala called on Kenyans to rally behind the team, expressing faith in their preparedness and vowing that the players will give their all to represent the nation with pride.
Sana. Tulipiga friendly na Ghana, ilikuwa friendly poa, ilikuwa 2-2. So inamaanisha si pia kuna pali ya correct. Nao pia of course wamelearn kutoka kwetu, but si tuna take our own side venye timu yetu iko, na hiyo ndio kitu tumekuwa tukiworkia the correction this week na ku clarify ndo tournament zinapoanza tutakuwa ready to go. Target yetu ya kwanza muhimu ni ku qualify for the World Cup. Expectation from Kenyans, I think wanafaa kuanza kuzoea, itaanza na sisi, itakuwa hali ya mazoea. So hii si ya kwanza na hiyo itakuwa ya mwisho. So hawa wa relax tu, tumepiga training poa, tunajua tunaenda tutapiga performance poa na wataenjoy na waanze kuzoea na sahi. Tuko ready enough kuface any team. So far so good. Any team ina come, sisi tuna deal nao venye nafaa. And like I said before, we are here to win.
On the 29th of April, South Africa squares off against Tanzania, while Sierra Leone battles it out with Egypt. Then on the 1st of May, it's a day packed with high-stakes clashes. Nigeria faces Tunisia, Kenya challenges Morocco, Senegal goes head-to-head with the Central Africa Republic, and it's a showdown between the Democratic Republic of Congo and Ghana. Fast forward to the 3rd of May, where Tanzania takes on Sierra Leone and Egypt locks horns with Zambia. On the 4th of May, Tunisia battles Kenya in a thrilling encounter, and Morocco tests their strength against Nigeria. The 5th of May promises no less drama as the Central Africa Republic meets the Democratic Republic of Congo, and Ghana faces a determined Senegal side. Moving to the 6th of May, Zambia challenges Tanzania, while Sierra Leone aims to glory against South Africa. Then on the 7th of May, Nigeria locks horns with Kenya, and Tunisia takes on Morocco in what promises to be a tactical battle. On the 8th of May, it's the Central Africa Republic against Ghana, and Senegal clashing with the Democratic Republic of Congo. And finally, on the 9th of May, Tanzania faces a tough test against Egypt, and South Africa meets with Zambia to wrap up an electrifying round of matches. The Rising Stars are ready for their AFCON Under-20 debut on May 1st against Morocco. Fans can expect exciting matches throughout the tournament. Reporting for Tandao Sports News Outlook at 1, I'm Florence Simiyu.